Mzee wangu, naomba unisamehe sana, nimekusimamisha hapa bila kukujulisha chochote. Yaani ghafla ghafla tu nimekusimamisha.
Usijali mwanangu Abu. Nimesimama na kusikiliza. Ongea unataka kuongea.
Sawa, nashukuru. Mimi nikupe hongera kabla ya yote kwa sababu kwa umri wako na jambo ambalo unaenda kulifanya sasa hivi ni jambo la msingi sana. Unajua ni wazee wengi sana ambao wanaishia kulea mabinti zao, wakifika tu umri fulani wanawaletea tu wajukuu pale nyumbani. Ila wewe sasa umefika hatua ya kuozesha binti yako, yani haja kudhalilisha. Hongera sana kwa hilo mzee wangu.
Kumuozesha mwanangu? Mbona taarifa mimi sina? Ndio nakusikia wewe. Mi babake hapa sijui kama mwanangu namuozesha au anaolewa. Sina taarifa yote, ndio nakusikia wewe mwanangu. Haya niambie.
Hey, ina maana mzee wangu haufahamu kama binti yako Ruhu anaolewa? Maana swali liko wazi tu, hamna mtu ambaye hajui. Mzee wangu, taarifa kwamba wewe unaozesha, kila mtu anajua kwamba binti yako Ruhu anaolewa. Sasa sisi wengine binafsi hatuwezi kuumia kwa sababu ya Ruhu kuolewa. Ila kinachoniuma mimi ni mtu ambaye anaenda kumuoa Ruhu.
Nani aenda kumuoa Ruhu? Kama wewe unamjua. Niambie.
Kwa hiyo maana mzee wangu serious anayefahamu chochote?
Mimi sina kwambia. Sijui chochote.
Basi acha mimi nilimwage tu hili swala. Mzee wangu Ruhu anaolewa. Lakini kuolewa kwake, anapoolewa Ruhu, mwanaume anayemuoa Ruhu sio muoaji, sio mtu wa kutunza mtu. Juma Jicho. Sasa Juma Jicho muoaji mzee wangu? Kama unatuficha utakuwa unajidhulumu nafsi yako, kwa sababu sisi tushajua na Juma anaenda kuoa kweli binti yako, ila Juma sio muoaji, Juma sio mkaaji na mke, Juma sio mwanaume kusema kwamba yani leo umemkabidhi binti yako kaamini kwamba binti yangu nimemweka mikono salama. Hapo mzee wangu umefeli. Kama hatudanganya mzee wangu, hapo umefeli.
Sikiza mwanangu Abu, nikwambie. Kama mtoto anafuata utaratibu wa ndoa, mimi mtu akija namuozesha, awe Juma, awe nani, mimi mtoto nini namuozesha. Na vile ninavyokuambia mimi hapa sijui kama mwanangu anaolewa. Na mimi akiolewa kwangu mimi itakuwa vizuri. Sio mtoto atoke huko aje na mimi papa kapa ajifungue mjukuu nile mjukuu, siwezi. Mimi mtoto akija pale namuozesha, awe Juma awe nani namuozesha, ila apate utaratibu.
Kwa hiyo mzee wangu anataka kuniaminisha kwamba hata Juma Jicho yani akifuata sheria zile protocol unamuozesha.
Namuozesha akifuata utaratibu, sina kinyongo.
Basi kaoa. Mzee wangu, yani Juma ndo kashaoa, ila tu sasa tutakachokifanya sisi, mimi baadaye hapo kesho saa 12 nitakuja pale kulaftari, maana ndo itakapopita ndoa.
Sawa, karibuni kula futari, kama kuna ndoa karibuni. So na wewe karibu ule futari, kama ipo itakuwepo wewe njoo. Karibu sana. Kwa heri mwanangu. Ruka olewa. Juma, bwana nilivyokuona hapa. Unamuoa mwanangu bila taarifa yoyote. Mimi babake sijui. Yule mtoto mimi sijamuokota, mtoto yule nimezaa. Eh? Kwa sababu mnanifanya hivyo mnanizunguka. Sina taarifa yote babake. Mimi ndo babake nilimzaa. Kwa nini unaoa kimya kimya bila mimi kunitaarifu?
Yaani mzee wangu ni kweli mwanao namuoa, lakini haimaanishi kwamba ni ndoa iliyopo serious. Yaani ile ni ndoa ya mchongo, na ndio maana sikutaka hata kushirikisha wazazi, hata wazazi wangu wenyewe hawajui. Lakini mzee wangu samani, kama umejua jua tu hilo, mwanao namuoa, lakini kuna mchezo fulani hivi tunaucheza.
Mchezo gani?
Ni michezo mibovu, michezo ya siri mzee wangu. Yaani kwa umri wako nahisi hiyo michezo hujawahi kuicheza, lakini kwa umri wangu mimi nakuchezesha michezo ambayo mwenyewe ukiona hata shetani anahamaki. Anyway, tuachane nayo mzee wangu. Mimi nilikuwa kuna mtu nimuoe, lakini huyo mtu kuna mambo fulani ambayo yananikingamana naye. Kwa hiyo kutokana na hayo mambo inabidi mtoto wako aolewe. For niaba, yani wazungu wanasema for emergency. Yani ni kwa siku mbili tu anarudi nyumbani. Lakini sasa kwa sababu mzee wangu umejua, naomba nisaidie, kwa sababu hili swala ni la siri na umelijua wewe. Yule mtoto wako anaolewa, lakini ni ndoa ya mchongo na wala sina mahusiano naye mimi. Mimi na mahusiano na mwanamke tofauti, lakini kutokana na mambo ya inaisha kuambia mambo ya kisaikolojia.
Wakubwa wanaelewa. Wewe umekuwa mkubwa lakini huwezi kuelewa. Inabidi nimuoe mwanao.
Mwanangu mimi namfanyia mchezo. Hakuna mtu mwingine hata kumfanyia mfano, mfanyia mwanangu mimi tumfanyia mfano wa mchezo. Kama mchezo wa kuigiza mnafanya mchezo wa kuigiza hivi kama kabati mweka ndani, afa mumrudishe.
Sikiza nikwambie mzee, yule mtoto kashachukua hela. Na ninapokuambia hivi ana hela yangu nusu. Ili kesho ninapomuoa nammalizia hela yake. Ni mission tu za town. Yaani usilolijua kuna mwanamke mimi nilikuwa natakiwa nimuoe. Lakini huyo mwanamke kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu, inabidi nimuoe mwanao kwa emergency ili baadaye yule mwanamke aje replace. Kwa hiyo ni vitu vya yani mzee wangu utaelewa. Umri wako huo umeshaenda. Mambo tunaokutana nao sisi sasa hivi vijana yanatisha.
Umri wangu ushaenda.
Unajua tunakutana na mambo mpaka shetani anapiga chafi, anahamaki. Where are you going my brother? Yaani ni vitu vya ajabu. Kwa hiyo mzee wangu mimi ndio hivyo tu. Mimi naomba unisaidie mimi kama mwanao. Kesho hilo swala lipite la harusi, lakini baada ya siku mbili mtoto wako atarudi na hata ukimkague kabla hajaondoka.
Hiyo vibaya sasa.
Sasa ndio hivyo, ili uamini sitamgusa. Hii ni kazi na ameshachukua hela. Ndio maana yeye na nimemtumia hela amechora, si umeona amechora. Sasa ndo kama vile mzee wangu. Kwa hiyo nakwambia sawa. Eh bwana, zuia hii. Wewe hiyo zuia, hiyo ya kwako. Sitakudai kokote wala sitasema kwa mjumbe, hiyo ya kwako. Zuia.
Sawa.
Na umependeza.
Asante.
Kumbe wewe mzuri. Anyway, nimekutana na baba yako. Alafu anaonekana anajua kila kitu. Nani kamwambia?
Kwa hiyo inakuwaje? Na mimi nilikuwa nataka iwe siri ili jioni mje kesho niolewe, mengine ningerudi ndo ningewaelezea. Sasa inakuwaje hapo?
Sasa haina shida sana kwa sababu nimejaribu kuongea naye kadri ya uwezo wangu na nimempa hela. So unajua hela haikataliwi. Kapokea hela na kaonekana ana furaha. Kwa hiyo naomba akikuuliza mjibu kama mimi nilivyo. Mwani mwambie kwamba kama ulivyoongea na Juma ndio hivyo hivyo. Hakuna kitu kilichobadilika. Sio, unanielewa?
Sijali, nimekuelewa.
Na unaweza kuniambia umetoka wapi? Kesho unaolewa, yani kesho unaolewa mwanamke na dera kanga moja. Yani sio, yani unaweza ukakuta hata ndani hujavaa nguo hapo. Yani kanga moja tu, yani dera moja tu, pepe pepe, umetoka wapi?
Nimetoka hapa kwa mashoga zangu kualika ili kesho waje kunisaidia baadhi ya vitu. Sinajua tena siwezi kuolewa kimya kimya. Mimi sio kuku.
Mimi nachokuomba ni kitu kimoja. Nachoomba usinigeuke tu. Kwa sababu hii ndoa ni ya mchongo, lakini shehe anafungisha ndoa Kiislamu na dua inasomwa serious. Yaani ule shehe anakuja hajui ni mchongo, ni ndoa inapita kweli. Sasa mimi naomba usije ukanigeuka, tushaoana ukadai ndoa yako. Naomba ujue huu ni mchongo na mimi nampenda rafiki yako.
Nimekuelewa jamani. Sawa.
Si tu hivyo, kwa sababu nawajua wanawake nyewe ni warahisi sana kugeuka. Unaweza ukapanga kesho ile. Sasa sikia, naomba uende nyumbani kwa sababu kwanza sihitaji kukuona mazingira haya, kesho unaolewa. Na unapenda sana vichwa vya kuku, sitaki leo kukuona kwa Mama Hadija.
Sasa mbona kama umeanza wivu?
Sio wivu, yani nachokuambia kwamba wewe unaolewa inabidi yani mke unaoa kesho afu leo ameonekana sijui yani nakuoa kesho, leo umeonekana kwenye miguu ya kuku sijui baadaye wapi. Kajifungie ndani, jifukize, muombe Mungu. Pressure ya watu, watu ni wengi. Mimi sina harusi ndogo, watu watakuja 800 pale. Kwa hiyo naomba ujue confidence, sawa? Basi nenda basi.
Haya sawa.
Kuwa makini.
Haya sawa.
Naomba uwahi nyumbani.
Haya basi kwa hiyo.
Wewe ni mke wa mtu mtarajiwa.
Mke wa mchongo bwana, useme mke wa mtu mtarajiwa. Haya kwa hiyo.
Haya poa.
Haya.
Ramadhani siruhusiwi hata kukushika. Maskini ya Mungu. Hivi mimi hii dunia inanitaka nini lakini?
Kuba babake, yani akija ni humu tu. Mimi siwezi kuoa eti. Sina pita ku. Humu tu. Fatuma Selemani mchumba Rajabu. Ni dagaa. Ni kisambu hichi.
Kumbe niliambiwa ni kweli, mpaka piko umechola. Kumbe unaolewa kweli mwanangu. Mimi sina taarifa yote mwanangu. Eh? Mbona hivi mwanangu?
Ni kweli baba naolewa, lakini sio kama naolewa ndoa ya uhakika, yani naolewa ndoa ya mchongo. Naolewa leo, kesho mimi narudi nyumbani.
Ndoa ya mchongo. Mwanangu kuwa makini, ndoa ya mchongo hiyo usije kuonekea balaa hapa nyumbani. Sika fujo fujo hapa nyumbani, mimi sipendi. Mimi naheshimika hapa mtaani. Kuwa makini mwanangu. Na ndoa yako ya mchongo hiyo.
Usijali baba, kila kitu kipo sawa. Yaani kila kitu Juma kakirekebisha. Kwa hiyo hamna lolote ambalo litatokea.
Tuseme kama Juma alivyoniambia ya mchongo, naona ananiambia hivyo hivyo. Juma ananiambia hivyo hivyo. Naona ananiambia hivyo hivyo. Lakini kuwa makini mwanangu. Ndoa yako ya mchongo hiyo. Si baadaye hapa nikaitwa fujo nyumbani. Mimi sitaki eka eka. Mimi naheshimika hapa. Mimi mzee chako naheshimika sana hapa kitaani. Kuwa makini. Nimekuelewa. Haya, ingia ndani kwa nende futari. Mimi niko hapo kwa mzee jirani hapa.
Bwana ndugu yangu, kichwa kidogo kizito, wale jamaa walikodishia mikeka wale wanazingua. Anyway, mwanangu na mawazo hapa kwa sababu kesho nafunga ndoa. Nichelewe kukuambia kama rafiki yangu, lakini sitaraji ukose kwenye hiyo ndoa yangu.
Sasa mbona ncho ghafla kama chafu yani?
Ndugu yangu, kesho nafunga ndoa, lakini ni ndoa fulani ya utata. Hivi unajua kwamba ule mke wa ustadhi ananipenda sana kiasi ambacho
Yaani wewe njoo kufunga ndoa na mke wa shehe. Kwa nini njoo katalikiana na mumewe yule?
maana nakwambiaje, yule mwanamke kutokana na ananipenda sana, ilibidi amtafutie rafiki yake. Kwamba urafiki yake ndo nimpeleke mimi kwa shehe, nikamtambulishe, mradi nimuoe kwa muda, huku yeye akiendelea kuchokonoa ndoa yake ili apewe talaka. Kwa hiyo hapa ninavyokuambia mimi naenda kuoa, lakini huyu mwanamke naye muoa sina mahusiano naye, ili tu yule mwanamke kwa sababu talaka imechelewa. Kwa hiyo inabidi nioe mwanamke kwanza kwa muda huu mfupi, ili talaka yake ikikamilika ndo aje kwangu mazima.
Kuna watu njoo mna michezo ya hatari kweli yani. Sasa hapo njoo uone kama unaongeza matatizo hapo. Yaani ukiona njoo kwa sura nyepesi kama unapunguza tatizo vile. Au njoo kama unacheza mchezo, kumbe njoo unajichezea mwenyewe. Yaani hapo familia njoo unaongeza matatizo. Mungu ananitome nakwambia, unaongeza matatizo.
Bwana, hii ni mchezo, sio kwamba ni mata. Yaani hii ni mchezo. Unajua hapo mimi wasiwasi wangu sana uko wapi? Kama labda yule mwanamke ambaye tumemfanyia mchezo akibadilika, lakini kila kitu kipo sawa kwa sababu mimi namuoa yule siku mbili anarudi kwao, afu akirudi kwao mimi Wandema anakuwa huku kwa mume wake huku ashaharibu. Kwa hiyo akishaharibu tu mimi anafukuzwa stand, mimi naenda kumfuata stand.
Sasa changamoto familia. Yaani ndoa ujue njoo sio mchezo yani. Yaani watu kweli jua linavyowaka ili wanawake njoo wanatafuta ndoa kwa nguvu kweli yani. Yaani na wewe njoo kachukua jiko lile ukaliweka ndani pa. Njoo kama umechukua ng'ombe umemtia ndani vile. Wewe kupeleka majani tu unatakiwa vile. Sasa useme njoo muoe eti umuache eti kisa njoo anamreplace mke wa shehe. Haya na shehe asipomwacha mke. Okay, na mtoto yule njoo kang'ang'ania ndoa humo ndani atoke. Njoo wewe utafanya nini?
Hapo sasa hapo.
Yaani hapo njoo likibuka mtihani.
Yaani mwenyewe kwa hiyo sio kwamba mimi nimejizima data, yaani kwamba akili yangu wenyewe inagotea hapo kwamba Mungu tu asaidie yule mtoto asinigeuke, yaani akubali hivyo hivyo mchongo mchongo mpaka aondoke kwao.
Ndio maana nakwambia yani familia kuna nini?
Ila mwanangu, mtihani mlionao mwanao ni mkubwa, kwa sababu hiyo pisi yenyewe ninayoua kwa mchongo mwanangu ni pisi ya shule, yaani pisi imeenda shule kaka.
Yaani mtihani. Wewe kwambia duniani mtu anatembea anaongea mwenyewe unahisi anadaiwa. Wewe acha mwanangu, kuna matatizo mengi. Yaani nayemuoa wa mchongo ni pisi. Mtoto jana nimemwona amechorwa kaka. Naweza ukavunja jungu na Ramadhani afana aleke astaghfirullah kabisa.
Haya.
Bwana ndugu yangu, sasa mimi naona kwa sababu hauna cha kuzuia, sababu hata baba yake mzazi yule mtoto anajua.
Kwa hiyo
Kwa hiyo cha msingi ndugu yangu, sitaki uniangushe. Kesho saa 9 uwe pale. Usaidie kupanga panga vitu pale, kwa sababu ni ndoa serious itaisha. Ila baada ya hapo yanayoendelea huko nyumbani anayejua mimi na yule binti. Sitaki ukose ndugu yangu.
Wewe.
Nyosha kanzu yako vizuri, nataka ukae mbele kabisa pale.
Mimi nitakuja, wewe si familia njo sikupingi. Kuja nitakuja, lakini familia wewe kuna muda njo unayabananga kweli yani. Yaani mimi nakukubali sikupingi, ila kuna muda yani wewe njo unabananga kweli mambo yani.
Bana, ngoja niende kwa sababu kuna wale wa jamaa nani wale. Kuna pale tunapokodishaga mikeka pale. Bidi ngoja niende kwa sababu aliniambia saa 8 na naona kajua kaka saa 7.
Basi mimi mapema kesho njo nitakuja.
Eh bana, karibu sana mwanangu. Naingia kwenye utu uzima ujue. Ndoa sio mchezo.
Yaani wewe uingie kwenye utu uzima.
Yaani ndoa sio matako kaka.
Wewe ndio unaenda kuyabananga, sio kwenye utu uzima. Haya.
Eh bana, ndo kama ile unasikia mvua inanyesha kama inatuambia wanaume, oh, ndio hii mimi nikuta.
Sema mimi ndio nakubali. Haya.
Yaani hii inaoa kwa ajili ya mvua ndugu yangu.
Hamna tabu.
Oh. Alafu maisha yakikupiga siku 3 kama inakuja tena. Acha. Utakufa mbwa wewe.
Na wakati huo shehe ndio alikucholea lada tu.
Ni dagaa. Ni kisambu hicho. Fatuma Selemani mchumba Rajabu.